Leo ameweza kukutana na viongozi wa wanabodaboda na kuzungumza na wao moja kwa moja, na hao viongozi walimkubali na kuzungumza na yeye moja kwa moja na kumsikiza na kutoa maoni yao tofauti tofauti.
Sijawahi ona mheshimiwa yeyote amekuja kutembelea ground.
Acha tusikize hao viongozi vile wanavyosema.
Tuko na changamoto mingi sana kama wa bodaboda riders katika mji wa Embakasi South, ambapo kama juzi last month part 1 tumeweza kuwekwa nje katika muda wa wiki 3, ambapo tunakimbizwa kama waizi. Sisi tuko na familia, tuko na watoto tunasomesa, ambapo nao wanatutegemea sisi katika hii sekta yetu ya bodaboda. Kwa kweli katika wakati mnatuweka nje, mnataka tuende kuiba wapi? Na tukienda kuiba hakika tutawekwa risasi ama tukufe na tuuawe, familia itabaki ikihangaika. Kitu kingine, katika hii sekta yetu hatuna vyoo mahali tunaweza kaa tuende tujisaidie wakati tuko na haja. Kitu kingine, mvua ikinyesha, kusema ukweli tunakimbia kwa manyumba ama kukimbilia mahali security wanakaa, kwa vile tuko wengi inabidi mpaka tukimbie kwa manyumba zetu tuende kufanya nini? Kujikinga mvua. Sasa kama juzi tumekuwa hapa tukihangaika sana hapa kwa jua, mpaka imefika mahali tuanze kujihangaisha sisi wenyewe, tuchange ile kidogo kidogo, tujiwekee shade pale ambapo tumeweka malalamishi kwa waheshimiwa wetu hapa, kwa wengine tumewasaidia wameingia pale katika uongozi, lakini hawatuangalii saa hii.
So unataka mheshimiwa?
Mimi nilikuwa naomba kwa maoni yangu, yule mheshimiwa ambaye ataingia uongozi katika Embakasi South, tafadhali utukumbuke katika hizi vitu nimetaja. Ndio ndiposa maana nasema Mheshimiwa Wafula Callistus tunamuunga mkono aweze kutusaidia katika.
Acha tusikize vile ambavyo aliweza kuzungumza na hao viongozi wa wanabodaboda.
Na nyinyi mtushike mkono kwa parliament. Parliament sio kanisa. Na tunaenda huko, wewe ni msafi, unapenda Raila. Mnasikia wenye wanatembea kwa mikutano wanasema, "Nionyesheni mikono mwenye atapigia Raila baba." Ukinyosha mkono alafu anasema asante sana, anaenda kukaa chini. Hiyo ni sera. So hatutaki siasa kama hiyo. Hata kwa Ruto pia, nionyesheni mkono mwenye atapigia paso la kura, ye mwenyewe sera zake ni gani? So watu kama hao tukiwafukuza hii parliament ikuwe sawa, president atafanya kazi. Hata tukichukua Wajackoyah, hiyo atafanya kazi, because mimi nikiwa parliament Wajackoyah hata uza bangi na Wajackoyah hata tuambia tufuke nyoka. Tunastahili kuweka sera ambazo zinafufua uchumi. Eh? Lazima tuuze nyoka tukae kama wachawi. Na mtu mwenye ana